Makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu.
Shangilia mbele za Bwana. Nafurahia ninapoona watu wana shauku ya kusikia neno la Mungu. Mnanibariki napoona watu macho yao yametoa. Kuna nini leo madhabahuni? Masikio yao yako tayari kusikiliza. Na nakuambia nina neno kwa ajili yako. Mwezi wa 9 ni mwezi wa muujiza wako. Mwezi wa 9 ni mwezi wa kupokea. Mwezi wa 9 ni mwezi wa kuzaa. Wanawake wanajua ikifika mwezi wa 9 ni mtoto kuzaliwa. Kwa hivyo nanunua nepe, nanunua sabuni. Wakati wa kujifungua ukifika, hata stendi ya basi anajifungua, hata ndani ya teksi anajifungua. Mama mwingine alikuja hapa, alipofika kujifungua alifungua, alijifungulia darasa lile pale. Tukapokea mtoto kupeleka Muhimbili, mkate kitovu. Mtoto akitaka kutoka huwezi kumzuia. Na mimi naona sasa muujiza wako uko tayari katika jina la Yesu. Nisingependa nizuie muujiza wako. Wakati wa Mungu kukutembelea, wakati wa Mungu kuonekana, wakati wa Mungu kutenda jambo yaliyoshindikana miezi yote, mwezi wa 9 utayapokea. Umefunga na kuomba miezi yote ukupata, mwezi wa 9 utapokea katika jina la Yesu. Kaa na matarajio. Yesu mtenda miujiza yuko mahali hapa. Mungu aliyekausha bahari ya Shamu yuko mahali hapa, na mimi naona muujiza wako ukikushukia. Hebu tufungue Filipi 4. Kwa Filipi 4 mstari wa 13. Kwa Filipi 4:13 neno la Mungu linasema, nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Neno fupi, naomba ulitafakari, ulichukulie kama lako. Mimi Gertrude Rwakatare nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sasa tusome pamoja, kila mtu aweke jina lake. Mimi, tuanze upya, tumesema vibaya, tuanze upya. 1 2 3. Mimi Gertrude Rwakatare ninayeweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Amen. Mungu alibariki neno hili. Bwana apewe sifa. Siku zote tunaimba anaweza, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana. Sasa leo wewe unayaweza yote katika yeye akutiaye nguvu. Sio Bwana anaweza, ni wewe unaweza, ni wewe ufanye jambo. Unaweza nini katika Bwana? Wewe unaweza nini? Uko kanisani miaka 10, miaka 6, unaweza nini? Unaweza kumwambia asiyeokoka umeweza nini? Bwana anasema unayaweza mambo yote katika Mungu akutiaye nguvu. Umeweza nini? Ongeza nyumba, nenda Kivule, nenda Masinga, nenda Kerege, ongeza. Sio kukaa mahali pamoja, hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Usirizike na Temeke, usirizike na Mikocheni, usirizike na Mbezi, usirizike na Kijitonyama, usirizike na Kinondoni, usirizike na Tabata. Lazima uongezeke. Unaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Mwenzangu, tangu tumesoma andiko hili, nini kimebadilika? Unajua kuokoka ni kuzuri. Kuokoka ni kuwa Mkristo, ni kumfuata Kristo.
Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio watakaoweza kuuteka. Muulize mwenzako, na nguvu, na nguvu zako unafanyia nini? Lazima tuone nguvu nyumbani mwa Bwana. Wasiookoka waweze kuona hakika waamini waokoke. Lazima waone miujiza nyumbani mwa Bwana. Lazima waone ongezeko nyumbani mwa Bwana. Lazima waone uzazi nyumbani mwa Bwana. Wasioamini waone, waseme kweli hawa ni watu wana nguvu. Wewe una Mungu ndani yako, mbona tuone ongezeko? Kumbukumbu la Torati 8:18, neno la Mungu linasema kabisa kwamba tunapata utajiri kwa sababu yuko yeye atu nguvu ya kupata utajiri. Sisi ni watajiri kwa sababu yuko Mungu atupaye nguvu ya kuwa mtajiri. Mwambie naweza yote katika Bwana, mimi ni milionea. Ndio uwezo wenyewe. Sasa uwezo wa nini? Naweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Mimi nina nyumba yangu, njoo mfungue nyumba yangu. Hizo ndio nguvu. Naweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Njoo nibariki gari yangu, tuibariki gari. Wewe uko kwenye bajaji utafikiria umeinunua, uko kwenye pikipiki mpaka umeangushwa kwenye mtaro, napanda daladala mpaka kwapa zinauma kwa kuning'inia. Leo uyaweze yote katika yeye akutiaye nguvu. Uchukie na hali ulio nayo, sema enough is enough. Bajaji bye bye, pikipiki bye bye. Tuone na wewe tunabariki gari. Kama si unayaweza yote, kwa nini umtumie Mungu wako? Kwa nini hatumtumie Mungu? Watu wengi tunapenda kumtumia Mungu kwenye magonjwa tu, nauma tumbo, nauma nini, lakini mambo yote yanafaa. Una mganga, una dokta, una nini, fundi, una babu. Mungu ni vyote ndani ya vyote. Kwa nini usimtumie Mungu? Kwa nini usiamke siku moja kusema hakika kabisa enough is enough, mimi leo sipandi bajaji. Mungu nataka gari, Mungu nataka gari, Mungu nataka gari. Ije hata korona basi, ije hata korona basi, kije hata kisikudo basi. Watu wameridhika. Hebu tufungue Zaburi 68:17. Zaburi, soma kwa jina la Yesu. Zaburi 68 mstari wa 17. Magari ya Mungu ni 20,000 na maelfu na maelfu. Bwana yumo kati yao kama katika Sinai, katika patakatifu. Hili ndiyo neno la Mungu. Bwana pewe sifa. Kwa nini usisimamie andiko hili? Hebu simama. Mbinguni kuna magari maelfu 20 na maelfu na maelfu na maelfu, yote ni ya watoto wa Mungu. Mbinguni malaika wahitaji gari. Gari unahitaji wewe duniani. Simama, kasirika, sema nataka gari, shuka kwa jina la Yesu. Na yaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Ananitia nguvu kupata gari, ananitia nguvu kuendesha katika jina la Yesu. Mungu nipe gari, Mungu nataka gari katika jina la Yesu, katika jina la Yesu nipe nguvu katika jina la Yesu, nitendee katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tupe magari, tupe Mungu shangingi, tupe katika jina la Yesu.
Tupe Bwana, tupatie Jehova, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba tupatie, Baba tupatie, jemedari tupatie, Baba tupatie magari, tupatie Bwana kwa utukufu wako, tupatie Jehova kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo, sawasawa na neno lako Bwana, sawasawa na uweza wako Bwana, uweza wako Bwana, nguvu zako Jehova.
Wape magari, wape kuendesha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunavuta baraka kutoka mashariki, kusini, kaskazini, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunavuta baraka, Onekana Yehova, onekana
Tupe magari yetu Bwana, naturobo shete, tusaidie Bwana, tunaelekea kwenye magari yetu, Kinachokuzuia usipokee gari lako.
Hata kama una gari moja ongeza, hata kama una mawili mwambie ongeze. Baba, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Dai gari lako, dai gari lako, dai gari lako. Achia kitu chako, omba, omba, omba. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wakupe gari lako, wakupe gari lako. Yeyote alilolishikilia kwa jina la Yesu. Chukua gari la pili, chukua nyumba ya pili katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Gari yako inaachiwa kwa jina la Yesu Kristo. Wanaachia gari lako, wanaachia gari lako. Chukua gari la pili, chukua gari la tatu, chukua gari ya biashara, ni haki yako kwa jina la Yesu. Chukua gari lako kwa jina la Yesu. Hiyo moja haitoshi, katika jina la Yesu. Chukua keka, chukua fuso kwa jina la Yesu. Chukua kwa jina la Yesu. Chukua
Bwana Yesu apewe sifa. Imani ni kuamini yatarajia. Unaona, lakini unaamini. Hebu chukua funguo ya gari kwa imani, hata kama huna funguo kibete, fungua begi yako, alafu chukua kifunguo cha sio cha kikweli kweli, funguo chukua. Gari ya muujiza jamani, haina haja ya kuwa na hela, sio kwamba ulikuwa na pesa. Mungu anafanyaga njia pasipo na njia. Huo ndio unakuwa muujiza. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu kutoka mbali akukumbuke kwa jina la Yesu. Mtu ameniendesha gari lake kwa nauza milioni 1 tu na shida. Pokea gari kwa jina. Hata kama limetumika si gari. Mwezi wa 9 ni mwezi wa magari. Bwana Yesu apewe sifa. Huwezi kutamani tu, unakaa unaangalia tu magari ya watu, weka hivi hii ni gari gani vile? Lazima ujue magari. Mbinguni kuna magari 20,000 na maelfu na maelfu, yote ni kwa ajili yetu.
Yes.
Mtoto wa Mungu, pokea gari yako kwa jina la Yesu. Mtoto wa Mungu, pokea Land Cruiser yako kwa jina la Yesu. Mtoto wa Mungu, pokea double coaster yako kwa jina la Yesu. Umeshindwa kupata ya kuendesha, basi Mungu akujalie ingalau gari la biashara basi.
Yes.
Jamani,
Fuso.
mimi nasikitika tunapoona kwamba tuna Mungu mkubwa alafu tuna kanisa kubwa. Kanisa hili linaogopwa. Siku ya Alhamisi wachungaji wengi wanakaa kuangalia Mikocheni kuna nini.
Glory to God.
Wakipata andiko wanatembea nalo mwezi mzima.
Yes.
Lakini nyinyi nikiwafundisha yanaisha leo. Nataka maandiko hayo ukafanye practice nyumbani.
Yes. Yes.
Napenda mama zao kuliko baba zao. Ni kwa sababu mama yuko karibu na mtoto, na mama anasikia sauti ya, na mtoto anasikia sauti ya mama kila mara. Nyamaza nyonya basi lala njoo dada, njoo mchukue. Kwa jambo kuingia ndani ya akili ya mwanadamu, kuna akili ya kawaida, lakini pia kuna akili ya ndani. Kuna subconscious. Subconscious ni akili ya ndani. Kwa hiyo ile akili ya ndani kuweza kuaccept mambo, kuyakubali, lazima isikike mara nyingi. Na ndio Jumatano, ya Ijumaa, mikesha tunakemea kwa sababu mpaka subconscious ishike kwamba usizini, kimbia zinaa, ndio naondoka.
Yes.
Ama sivyo unakuta mtu ameokoka lakini yuko tu wewe ana manga manga, wewe na macho yake kila saa masu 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 masu, hajasikia neno limuingie. Nataka neno likuingie.
Amen.
Usikilize mara nyingi. Nimesema mara moja, endeleza. Wachungaji wa ibada za katikati, muendeleze neno hili mpaka liingie ndani ya akili ya watu, ndio miujiza inatokea.
Amen. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kama Mungu ametujalia magari, wangapi hawana majumba na wangapi wana nyumba moja tu? Hebu tufungue Nehemia 9, tusome kitabu hiki mara kwa mara, lakini inabidi hata nyumbani ujisomee, maana ina mambo mazuri. Tusome ule mstari wa 25 tu, nataka ufungue, na kama mtu akuja na Biblia, pole. Siamini mtu aje na sadaka usahau Biblia. Biblia ni muhimu, lazima uwe nayo. Tasoma kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, wakatwaa miji yenye boma na nchi yenye neema, wakazitamalaki nyumba zilizojaa vitu vyema, birika zilizochimbwa, mizabibu na mizeituni na miti mingi yenye matunda. Hivyo wakala, wakashiba, wakanenepa, wakajifurahisha katika wema wako mwingi. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kusoma kwa pamoja, nataka na wewe kuingie kichwani. Tusome kwa jina la Yesu. Nehemia 9:25. Wakaitwaa, 1 2 3, wakaitwaa miji yenye boma na nchi yenye neema, wakazitamalaki nyumba zilizojaa vitu vyema, birika zilizochimbwa, mizabibu na mizeituni na miti mingi yenye matunda. Hivyo wakala, wakashiba, wakanenepa, wakajifurahisha katika wema wako mwingi. Pigeni Bwana makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu amelipenda neno hili. Mungu ni mapenzi yake ya kwamba watoto wake wanapoingia katika mji waweze kupata viwanja kwenye strategic areas. Bwana Yesu apewe sifa. Ni dua yangu na maombi yangu, watu wa Mlima wa Moto, Mungu awainue wawe mfano katika Tanzania nzima. Hata kama unakaa Goba, haleluya, hata kama unakaa Bunju, hata kama unakaa Mafinga, watu waseme hii nyumba inafanania Oysterbay, hii nyumba inafanania, anasema inafanania Masaki, kwa sababu mahali ilipo natakiwa ikae mahali fulani pazuri. Mungu anasema he gave them plots at strategic areas. Aliwapa maviwanja katika sehemu nyeti, sehemu za kueleweka. Amen. Sante, fanya nyumba yako binti, naona nyumba yako katika jina la Yesu. Naona ghorofa, watu wakija wanashangaa, mama mwenye nyumba yuko wapi? Naambia ni mimi. Ni wewe, kwa sababu haulinganii, ila aliye ndani yako ni mkuu. Umeyaweza yote katika yeye akutiaye nguvu. Umeyaweza yote katika yeye akutiaye nguvu. Haleluya! Pokea nyumba yako kwa jina.
Walipokaa kwenye nyumba zilizokaa maeneo mazuri zilizotulia, anasema wakala. Asante, barikiwe. Bwana asifiwe sana. Anasema wakala, tusitulisoma wote jamani. Alafu wakafanyaje? Walibaki na njaa, ehe, wakashiba, si ndio? Anasema wakala, wakashiba, wakanenepa. Kukonda sio sehemu ya utakatifu. Pokea unene kwa jina la Yesu. Njoni kuambukiza unene, njoni kuambukiza unene. Nyumbani mwa Bwana hakuna ving'ondile. Anasema wakala, wakashiba, alafu wakanenepa, alafu wakafurahi katika Bwana. Yaani nyumbani mwa Bwana natakiwa siku zote kuwa na vigelegele, kuwa na vicheko, kuwa na furaha. Siku nyingine unasikia katikati ya miungu sijaona Mungu kama yeye, Mungu kama katikati ya miungu sijaona Mungu kama yeye. Najua afya njema, unene ni dalili tu. Amina, barikiwe. Amina, barikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unene pia ni dalili ya afya njema. Aliyekuwa na afya njema unakuta anatembea mkii mkii mkii, si ndio? Mwenye afya njema anatikisika kidogo kutembea mkii mkii. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema wakanenepa, maana walikuwa na afya njema. Maana yake usiwe king'ondile, unakula, unashiba, una raha, hauumwi. Lazima unene ukujie kwa jina la Yesu. Anza kuota nyama kwa jina la Yesu. Miguu ianze kuongezeka kwa jina la Yesu. Shughuli ianze kuongezeka kwa jina la Yesu. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Mtu